Wananchi wangu zaidi ya 100,000 wakibomolewa nyumba wanaenda kukaa wapi? Ninasitisha ubomoaji katika mkoa wa Dar es Salaam kuanzia sasa.
Nyumba hizo ni pamoja na zile 300 zilizopo Toa Ngoma pamoja na nyingine 17,000 za mkoani humo. Kauli hii inakuja siku chache mara baada ya taarifa kutolewa kwenye baadhi ya vyombo vya habari juu ya zaidi ya nyumba 17,000 kutakiwa kubomolewa ndani ya mkoa huo. Kutokana na sintofahamu hiyo, Rais Magufuli anatoa uamuzi juu ya zoezi hilo.
Wanatafuta na mimi kujua ni nini kimetokea. Na bahati nzuri usiku Mheshimiwa Rais naye akawa anatafuta kujua nini kinaendelea. Mimi natafuta taarifa na yeye anatafuta taarifa. Mwisho akaniuliza, una habari ya watu wa Toa Ngoma kwamba wanabomolewa nyumba zao? Nikasema mimi kwenye ofisi yangu sina taarifa hizo. Akaniambia na mimi sina taarifa, najua wananchi wangu wanaendelea kula raha chini ya utawala wangu.
Makonda anakutana na wananchi na kuanza kutekeleza agizo la Rais.
Mtu yoyote anayetaka kubomoa tofauti na barabara ninayoifahamu, TANROADS walikuja kulipa taarifa. Tofauti na watu wa reli walikuja kulipa taarifa. Mwingine anayetaka kubomoa bila kulijulisha mie niliyepewa dhamana ya mkoa huu, mambo sasa nimkute kwenye kituo cha polisi.
Wananchi wa maeneo hayo wanapeleka kilio chao kwa wenyeviti wa serikali za mitaa ambao wameshiriki kuwauzia viwanja ambavyo havipo kwenye ramani.
Tumefika hapa tulipo kwa sababu ya wajanja wajanja. Na je, hawa wajanja ambao ni kwamba baadhi ya majina tunawajua, na hata juzi kati watu wameng'oa mawe ya serikali tunawajua, na tupo tayari kukupa majina. Kuna maeneo ambayo tunajua ni open space yamepigwa hela ndefu tunajua.
Sasa katika kuapishwa kwao wanatoka huku wakiwa wametuaminisha kwamba sisi wananchi tuweze kufanya kazi na wenyeviti wa serikali za mitaa. Mwisho wa siku ndo haya mambo yanayotokea huku tukiwa tunajua kwamba sisi tuna kiongozi wetu ambaye anatuambia kwamba sehemu hii inafaa na sehemu hii haifai. Mwisho wa siku inapokuja matatizo kama haya tunaonekana sisi wananchi hatuna hela kutosha.
Mkuu huyo wa mkoa amesema zoezi hilo la kusitisha ubomoaji halihusiani na lile la upanuzi wa barabara ya Morogoro pamoja na upishaji wa ujenzi wa reli. Maeneo hayo yataendelea kubomolewa kama kawaida. Kama nyumba hizo zingebomolewa, ni wazi zaidi ya familia 100,000 zingekosa makazi ya kuishi. Kutoka hapa Kigogo, Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.